Tunapozungumza juu ya taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu, tunazungumza juu ya viwanda ambavyo kazi yao kubwa ni kutuzalishia wanataaluma ambao kesho na kesho kutwa wanataaluma hao watatumika katika kutusaidia sisi kama wanajamii. Maisha ya chuo kwa wanachuo kwa namna moja ama nyingine siwezi kusema kwamba ni magumu ama ni mepesi, kwa sababu kwanza nizungumzie upande mmoja wa watoto wa wakulima. Wapo ambao wanategemea mikopo na wapo ambao hawategemei mikopo kwa maana ya kwamba wanajisomesha. Kwa hiyo wakati mwingi changamoto kubwa huwa inaegemea katika masuala ya kiuchumi. Ni vipi mtu anaweza akasurvive kwa kuhakikisha kwamba anakula, anaishi mahali ambapo panamstahili mwanadamu, lakini pia anaweza kuincur costs za kitaaluma. Katika vyuo vyetu hivi vingi vya hapa Tanzania, wanachuo wetu wamekuwa hawaongozwi na falsafa ya kwamba wanapokuwa chuo jamii imewatuma. Na ninaposema jamii imewatuma, maana yake ni kwamba upo chuoni kwa ule muda ambao una undergo training, na utakapomaliza utahitajika kurudi kuitumikia jamii. Lakini kwa bahati mbaya sana wengi wao wamekuwa wakiendekeza mambo ambayo si ya msingi sana, ikiwa ni pamoja na anasa ambazo si za lazima sana, na hivyo basi kusababisha kwamba hata wanapomaliza elimu zao ama ile training ambayo wameifuata chuoni, wanakuja kutoka na magonjwa mbalimbali, au wanakuja kumaliza lakini pia wakiwa hawako fit sana kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa maana ya wanaojua kusoma na kuandika na wasiojua kusoma na kuandika. Wasiojua kusoma na kuandika bado ni wengi sana. Maana yake ni kwamba idadi ya wanataaluma tulionao Tanzania bado ni ndogo. Hivyo nitoe wito na rai kwa wanataaluma wenzangu wa fani zote na Watanzania wenzangu kwamba wanapokuwa chuoni basi kipaumbele kiwe ni kuhakikisha kwamba wao wakati nyakati zote wana concentrate kwenye masomo yao, lakini wasi concentrate tu kwenye masomo, wajue kwamba wanapo concentrate kwenye masomo, maarifa watakayoyapata katika fani wanazozichukua, maarifa hayo yatatumika kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kulisaidia taifa letu kusonga mbele.